Sahaba kilichoandikwa na Ibn Hajari al-Asqalani. Nitakwenda katika juzuu yake ya kwanza riwaya nambari 288 inayosema naam, inayosema kwamba wa akhraja min tariqi Ibrahim bin Muhajir an Abi Bakr bin Hars qala qalat Aisha, Bibi Aisha alisema limukhannathi kana bil Madina, kwa huyu mukhannathi ambaye alikuwa katika Madinatul Munawwara, kwamba alikuwa ni sahaba, yuqalu lahu Anatun, alikuwa akiitwa Anatun, ala tadulluna ala imra'atin nakhtubuha ala Abdurrahman bin Abi Bakar. Yani Aisha alikuwa akitafuta wifi kwa ndugu yake Abdurrahmani bin Abi Bakrin. Kwa hivyo akaona hakuna njia nzuri ya kumpata wifi nzuri kwa ajili ya kaka yake isipokuwa kwa njia ya kumtafuta huyu baradhuli ambaye alikuwa akiwajua watu pale Madina, lakini akiwajua wanawake. Na kwa hivyo maneno haya ya Bibi Aisha ambayo yako katika riwaya hii akimwambia huyo Anatun, ala tadulluna ala imra'atin khtubuha ala Abdurrahman bin Abi Bakrin, qala bala, akasema kwa nini naweza. Fawasafa imra'atan, akamsifu mwanamke kwa sifa hizi, idha aqbalati aqbalatu bi arba'a, akikuelekea hivi anakuelekea kwa vitu vinne vizuri, na bi arba'in, labda zile carving zake zile na umbo lake lilivyokuwa zuri. Wa idha adbarat, na akikupa mgongo, adbaratu bi thamania, naona anakuonesha zile carving nane, zile viungo vinane namna alivyokatika. Fasami'ahu Rasulullah, Mtume akamsikia huyo baradhuli akisema maneno hayo katika nyumbani kwake akimwambia Aisha, faqala ya Anatun ukhruj min almadina, toka toka nje ya Madina, ila Hamra al-Asad, kwenda katika kijiji au kiambo cha Hamra al-Asad, faliyakun biha manziluka, nenda kakae huko mbali na huko, wala tadkhulanna almadina, usiingie, la tadkhulanna almadinata illa an yakuna linnasi eid, isipokuwa itakapokuwa kuna idi kwa ajili ya watu. Kwa hivyo hii ni katazo la kwanza la Bwana Mtume kumfukuza huyu baradhuli, na tumeona kwamba baradhuli huyu hakuletwa na Mtume, bali aliletwa katika nyumba ya Mtume na Ummul Mu'minina mama yetu Aisha radhiallahu alaiha.